Sababu 6 kwa nini kuna watu wanakuchukia bila sababu. Katika safari ya maisha, utagundua kuwa kuna watu watakunja sura ukipita, watakusema vibaya ukiwa haupo, na watatafuta kila namna ya kukukosoa hata kama hujawahi hata kuwasalimia. Hali hii inaweza kukuchanganya na kukufanya uanze kujiuliza, nimekosea nini? Lakini ukweli ni kwamba chuki isiyo na sababu mara nyingi si tatizo lako, ni tatizo la yule anayechukia. Mara nyingi watu hawa hawana ujasiri wa kuangalia maisha yao wenyewe, hivyo wanatafuta mtu wa kumtwisha hisia zao za ndani. Na bahati mbaya, mara nyingi mtu huyo anakuwa ni wewe. Hizi hapa ni sababu 6 kwa nini hali hiyo hutokea. Kabla hatujaingia ndani zaidi, hakikisha una subscribe kwenye channel ya GRHamasaWisdom, kwa sababu hapa tunazungumzia ukweli na busara za maisha zinazoweza kubadilisha hatima yako. 1. Wewe ni kioo kinachoonyesha mapungufu yao. Hii ndiyo sababu kuu kuliko zote. Unapokuwa na nidhamu, unapopiga hatua au unapojitambua, unakuwa kama kioo kinachowaonyesha watu wengine walipoangukia. Uwepo wako unawafanya wajione hawajafanya kile walichopaswa kufanya. Badala ya kujirekebisha, wanachagua kukuchukia ili kupunguza maumivu ya kujiona hawajafika wanapotaka. Ukweli ni huu: hawachukii wewe binafsi, wanachukia kile unachowaonyesha kuhusu wao wenyewe. 2. Wanachukia mwanga wako, unexplained vibe. Kuna watu wanaishi maisha ya giza, giza la mawazo hasi, kukata tamaa na malalamiko ya kila siku. Unapokuja wewe na amani yako, furaha yako na mtazamo wako chanya, unakuwa kama mwanga mkali mbele yao. Na si kila mtu anapenda mwanga. Wengine wanahisi hauendani na maisha yao, hivyo wanaanza kukuchukia bila hata kuelewa kwa nini. Mwanga wako unawakumbusha kuwa inawezekana kuishi tofauti, na hilo linawaumiza. 3. Wanahisi una tishio kwa nafasi zao. Hata kama hujapanga kushindana nao, watu wengine wanaishi kwa hofu ya kupitwa. Wanapoona uwezo wako, juhudi zako au namna unavyojijenga, wanaanza kukuona kama mtu atakayekuja kuwazidi. Hofu hiyo inawafanya waanze kukuchukia mapema kama njia ya kujilinda. Wanajaribu kukushusha au kukuharibia taswira ili wasijisikie hatarini. Hii siyo kwa sababu umefanya kosa, ni kwa sababu wana hofu ndani yao. 4. Wamepokea sumu kutoka kwa watu wengine. Sio kila mtu anachunguza ukweli kabla ya kuhukumu. Wapo wanaosikia tu maneno kutoka kwa watu wengine na kuyaamini bila kujiuliza. Labda kuna mtu alikusema vibaya au walisambaza picha mbaya yako na wao wakaichukua kama ukweli. Hawa hawakuchukii wewe halisi, wanachukia taswira ya uongo waliojengewa. Na mara nyingi hawatachukua muda hata kukujua ukweli wako. 5. Wanatamani kile ulichonacho. Covert envy. Wivu wa kimya kimya ni hatari sana. Mtu anaweza kukuchukia tu kwa sababu una kitu ambacho yeye anatamani, iwe ni kazi, mafanikio, ujasiri au hata amani ya moyo. Kiwa hawezi kupata kwa urahisi, anaishia kupunguza thamani ya hicho kitu kwa kukuchukia wewe binafsi. Wanapunguza uzito wako ili wajisikie sawa ndani yao, lakini ukweli unabaki pale pale. Wanatamani kuwa kama wewe kwa namna fulani. 6. Tofauti za kifikra na maadili. Kama wewe ni mtu wa msimamo, wa ukweli na unayependa haki, basi watu wanaoishi kwa ujanja na njia zisizo sahihi hawatakupenda. Uwepo wako unaharibu mfumo wao. Wanajua hauwezi kuendana nao na hauwezi kufuata njia zao. Hivyo wanakuona kama kikwazo. Hapa chuki haitokani na ubaya wako, inatokana na tofauti zenu za msingi za maisha. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Usijaribu hata kidogo kutumia nguvu zako kuwafanya watu hawa wakupende. Hiyo ni safari ya kuchosha na isiyo na mwisho. Ukweli ni kwamba mtu anayekuchukia bila sababu, hata ukijaribu kufanya mazuri kiasi gani, bado ataona sababu ya kukuchukia. Endelea kuwa wewe, usibadilike ili uendane na watu wasioelewa thamani yako. Linda amani yako, usiruhusu maneno yako ya kuvuruga akili au moyo wako. Weka mipaka, sio kila mtu anastahili kuwa karibu na maisha yako. Elekeza nguvu zako kwa wanaokujali. Hao ndio wanaostahili muda wako na nguvu zako. Kumbuka hili, Si kila anayekuchukia ana sababu, wengine wana maumivu yao. Si kila anayekuona vibaya anamaanisha wewe ni mbaya, wengine wana mtazamo mbovu. Na si lazima kila mtu akupende ili wewe ufanikiwe. Endelea na safari yako, usipunguze mwanga wako ili kuwafurahisha waliopo gizani. Mwisho wa siku, maisha yako ni yako na mafanikio yako ndiyo yatakuwa jibu kubwa kuliko maneno yao yote.